Mtazamaji, wanaume kujihusisha katika mahusiano na wanaume wenzao ni jambo ambalo linakwenda kinyume na maadili ya tamaduni za Afrika. Lakini nyuma ya kuta za shule ya msingi ya Grassland katika kaunti ya Transzioa, jambo hili limekuwa kama kawaida miongoni mwa wanafunzi. Ben Kirui anaripoti tukio hili la kusikitisha ambalo limemlazimu mwalimu mkuu wa shule hiyo kutafuta usaidizi.
Nikamwambia nimejiingiza kwa hiyo maneno, lakini mwalimu, imekataa kutoka. Tuko wanafunzi 19 katika hii shule na nimejaribu kuitoa kwa mwili, imekataa.
Ni kitendo ambacho kimeendelea kwa muda bila kugunduliwa. Kujitokeza na kukiri kwa mwanafunzi huyu kukiwaacha walimu na wazazi vinywa wazi. Na sio hilo tu, cha kustajabisha zaidi ni idadi ya wanafunzi ambao wanaripotiwa kujiingiza katika uovu huo, wanafunzi 19.
Wewe umesaidia kurecruit wangapi?
Wanne.
Wewe umerecruit wanne.
Ndivyo.
Nani head wenyu?
Head wetu ako Shanti.
Ako Shanti.
Ndivyo.
Anasoma ama asomi?
Asomi is a businessman.
Mwanafunzi huyu wa darasa la 8 ambaye nitambandika jina John anadai kwamba mtu anayeaminika kutengeneza kikundi hicho cha wanaoshiriki uovu huo ni mfanyabiashara tajika kutoka mtaa wa mabanda wa Kipsongo. John anakiri kwamba amekuwa kwenye kikundi hicho kwa takriban miaka 3, kitendo ambacho hawezi kukiacha. Ingawa kitendo hicho kimeendelea kwa muda mrefu bila kugunduliwa, ni safari za mara kwa mara za John za kliniki kupokea matibabu zilizopelekea mwalimu mkuu kugundua kwamba kuna tatizo. Ripoti ya matibabu ikionyesha kwamba sehemu zake nyeti zimeathirika kutokana na kitendo hicho.
Wanafunzi wetu wavulana ambao imeshangaza sana, wameenda to an extent of now engaging into sodomy activity, boy to boy, boy to boy relations. We have taken that, in fact, we have taken one of our boy to the district hospital. Tumepeleka, ametibiwa, we have found out, we have a report from them. And it is true that, and in fact, he has mentioned 19 of the boys in our school wana undergo that.
Shule hiyo ambayo ina idadi zaidi ya wanafunzi 527 inakabiliwa na changamoto zaidi.
Pombe kwetu ni kama chakula, wazazi wangu hawana chakula. Pili, kunywa pombe kumeletwa na wazazi sababu mzazi labda hawezi enda kutafutia chakula ya kupea mwanafunzi. Pia nyumbani kuna wazazi wanaruhusu mwanafunzi kuwa na boyfriend sababu wengine wao ni maskini na wanakuambia tafuta boyfriend mwenye kwao ni tajiri.
Wanafunzi wakielekezea wazazi wao kidole cha lawama kwa ukosefu wa mahitaji ya kimsingi.
Tulikwanga tunakunywa pombe kutoka standard 4. Madamu Elizabeth mwenye alienda akatukataza, bado tulikuwa tumeacha kunywa, ndio tukafika class 5. Sasa Mr. Taragona akatuambia tuache.
Kwa sasa mwalimu mkuu wa shule hiyo Wahome Ngunyi anaomba msaada kutoka kwa Wasamaria wema ili kusaidia watoto hao wanaoishi katika mazingira duni nyumbani kwao. Ben Kirui, NipasheWikendi.